Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa halukum? Naam, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika minan nar. Ndugu zanguni, upepo ni katika majeshi ya Allah. Tunaelewana uzuri? Ndio hapa tukawa tumeambiwa na mhadhiri aliyepita, Allah anatuambia msikurubie zinaa. Sisi hatuna wasiwasi, tunaendelea na zinaa. Allah anatukataza msifanye kadha, sisi tunaendelea na hayo. Lakini tumesahau kwamba huyo Allah ana majeshi, ana wanajeshi wengi. Mmoja wanajeshi wake ni upepo. So jua ni jeshi la Allah. Kwa hiyo tutulie, acha ipulize, ianguke maturubai, sisi tuendelee na kazi. Tupo?
Sawa.
Wakina mama tuko tayari? Sauti zenu sijui kama ndio hizo nazozijua mimi. Wakina mama tupo? Wakina baba je?
Tupo.
Pawido! Takbir. Naam. Mimi naomba nizungumzie ndoa yenye furaha na wanandoa wema ambao watalifikia lile lengo la kuungwa kwao na kupewa zawadi hii ya ndoa. Kwanza kabisa katika Suratu Nisa aya ya kwanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa ja'ala minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha inna Allaha wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Suratu Nisa aya ya kwanza kabisa. Allah anasema katika aya hii, enyi watu mcheni Allah. Na kumcha Allah maana yake ni kuacha makatazo na kufanya maamrisho. Mola ambaye amekumbeni kutokana na nafsi moja, ambapo nyote mmetokana na nafsi moja ya Adam alayhi assalam na mkewe Bibi Hawa, mkewe pia ametoka kwa Adam. Sawa? Lakini huyo Adam akaumbiwa mke. Sawa? Akaumbiwa mke, lakini katika kutokana na hawa wawili wakapatikana wanaume wengi na wanawake wengi. Kisha Allah anarudia tena kutuambia wattaqullaha, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ambaye nyinyi mnamuomba mambo yenu, lakini yeye nakujalia yaliyomo tumboni, mnamuomba kwamba awaruzuku vizazi. Inna Allaha kana alaikum raqiba. Lakini Allah kwenu ni mlinzi, ni msimamizi na ni mkaguzi, anafuatilia vizuri mambo yenu. Tuko pamoja? Tuko pamoja ndugu zangu eh? Naomba ushirikiano. Mnanijua vizuri kwamba huwa napenda ushirikiano. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ad-dunya mataa wa khaira mataiha almar'atu au azawjatu saliha. Dunia ni starehe, na bora ya starehe ya dunia ni kupata mke mwema. Sio mwanamke mwema, mke mwema. Sasa tunafahamu shekhe hapa ameshanitangulia, lakini tunavirudia. Katika kurudia huwa kuna faida nyingi sana. Kazungumzia sifa za kumchagua mke mwema ni moja tu, zile tatu Allah kazipiga, Mtume swalla salam kazipiga chini, akanyanyua moja ambayo ni sifa ya nini? Ya dini. Sawa? Kwa wanaume alitupa mbili na hizo hizo akatuachia kwamba mchague atakaye kujia na dini na tabia njema. Ingekuwa ni dini peke yake, angalia kwa wanaume tumeambiwa tuwachague kwa sifa mbili, ambaye awe na dini. Dini tayari tushajua huyu jamani nani? Ni Muislamu. Na tabia.
Kwa maana awe na tabia njema. Sawa ni Muislamu, je, hafanyi miamala ya riba? Sawa ni Muislamu, si mzinifu? Sawa ni Muislamu, anaheshimu watu? Sawa ni Muislamu, anaishi vipi na wazazi wake, anawatii wazazi wake wawili? Sawa ni Muislamu, anampwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala na hamshirikishi na kitu chochote? Sawa eh? Na nyingine na nyingine na nyingine. Tukija kwa mwanamke ambaye Mtume SAW sallam kasema mchagua mwenye dini itakuwa ndio wepesi kwa mikono yako. Kwa maana mwanamke akiwa na dini, kwa maana sio elimu, naomba mnielewe, dini ni Muislamu anaitambua dini yake, lakini anajitahidi kufuata mafundisho ya Uislamu, anajitahidi kuachana na mambo aliyokatazwa na Uislamu, ana tabia njema, ulimi wake ndio unaonyesha namba moja kwamba huyu binti ni Muislamu. Sawa sawa. Akatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, muoe mwenye dini. Sasa baada ya kujumuisha hawa wawili ili maisha yawe ya furaha, iwe ndoa yenye mafanikio. Manake alhamdulillah pawido tumezungumza sana ishu mada ya ndoa, si ndivyo eh? Kuanzia kuchagua mchumba, ndoa yenyewe, mtoto akiwa tumboni na kadhalika, akizaliwa mpe jina gani, mfanyie hakika, zile haki zake. Lakini sasa tuko kwenye maisha haya ya ndoa, ili ndoa yetu iwe na amani. Ndugu zangu, kwa nini ndoa iwe na amani? Kwa sababu msingi wa furaha katika maisha ya mwanadamu yoyote ni ndoa. Ukikutana na mwalimu darasani mkali, ujua huyu mwalimu ndoa yake ina matatizo. Ukikutana na mwalimu wa kiume anasumbua, ujue ndoa yake ina matatizo, hajakaa vizuri kupata furaha nyumbani kwake. Na mwalimu, ukimkuta mwalimu ni rahimu, ujue huyu mwalimu ndoa yake ina amani. Sisi tunaelewana uzuri? Hali kadhalika ukienda hospitali ukakutana na nesi au daktari mkali, msumbufu, anafoka ovyo, ujue huko mambo hayajaenda vizuri. Tunaelewana uzuri eh? Lakini hali kadhalika msikitini, imamu anakuja kanzu kafunga vishikizo, kimoja iko chini, kimoja hivi, nywele hajachana, ndevu hivyo zimechachamaa, kafyagio, ujue hapa ndoa yake kuna shida. Sio tunaelewana uzuri? Sasa sisi tunataka kuitengeneza amani. Ili amani itimie, naomba Mpapuka pia aondoke hapo, twende vizuri. Ili amani itimie, ni lazima sasa tufuate misingi ya dini yetu tukufu ya Kiislamu na mashehe wetu wazuri wanayotufundisha. Tuanze kunoti vitu. Sasa hapa naenda na wote wawili, siendi na mke peke yake na mume peke yake. Mwanandoa mzuri kamwe hakulinganishi na mwingine. Mfano, mwanandoa mzuri mwanaume hamlinganishi mke wake na mwanamke mwingine, na mwanandoa mzuri mwanamke hamlinganishi mumewe na mwanaume mwingine. Kivipi? Ah, mke wangu uko nje nimekutana, mwanamke wa fulani ni mzuri, mke wa fulani ni hodari, mke wa fulani. Huyu mume wa hivi ana mtihani. Anatakiwa mume wa hivi aache mara moja kumlinganisha mkewe na wanawake wengine, kwa sababu mkewe ni malkia. Sawa? Mkewe ni nini? Ngoja niongee lugha nyingine. Mkeo ni nani? Ni malkia. Na malkia hawawi wawili katika sekta moja. Na wewe huwezi kumfananisha mumewe eti na fulani. Ah, umemwona baba fulani, ah, yule mume wake safi sana, anamjali mkewe, ana sifa, yani ni mzuri, handsome, we mwanamke utakuwa umefeli. Usithubutu hata siku moja kumsifu mwanaume mwingine kwa kumsifia mumeo. Huo ni ushamba na ni ujinga wa hali ya juu. Kwa hiyo wanandoa wote wawili wazingatie sharti hili la kutokuwa wanasifia wanandoa wengine au watu wengine Kufananisha na wanandoa wenzao. Pili, mwanandoa atakiwa awe mwaminifu. Mwanandoa atakiwa awe mwaminifu. Uaminifu unakuja katika nini na nini? Uaminifu wa kwanza ni kuhakikisha kwamba huyu ndio mwenza wako wa halali uliofungishwa. Umekubali, nimekubali, umekubali, nimekubali, eti wewe umekubali, nimekubali, na ukatoa mahari mwenyewe, umemchagua mwenyewe, ukafungishwa ndoa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikifungishwa ndoa ardhini inapanda mpaka saba samawati, mbingu saba. Na ndio maana tukaambiwa hata talaka inambughudhi sana Allah subhanahu wa ta'ala. Ni halali lakini inamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Tuelewana vizuri? Kwa hiyo kila mwanandoa atakiwa awe mwaminifu kwa mwenzie, kuanzia kauli, maneno mazuri, sawa, mwili wako ulinde. Kuna sehemu niliwahi kusema lakini ya pawido, nikasema wale wanaotoka nje ya ndoa wakome, wakome. Kuna watu walikasirika, lakini mnisame, ila kikweli mtu mwenye tabia chafu hivi, wewe una mtu ambaye hana akili timamu, nawaambia ukweli, mtu ambaye hana akili timamu huwa anaweza kuvua nguo zake kwa mtu asiyekuwa mwanandoa wake, na yule mwenye akili timamu huwa analinda sana ndoa yake, hathubutu kuvua ndoa yake pasi kuwa sehemu ni halali yake. Tuelewana uzuri? Mkikasirika, lakini si nimesema ukweli?
Hivyo hivyo.
Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mnidhamini vitu viwili ni wadhamini nini? Pepo. Mkinidhamini vitu viwili na mimi nitawadhamini pepo. Tupo huko nyuma. Tunasikika? Nasikika vizuri eh? Ya, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mnidhamini vitu viwili nitawadhamini pepo. Vitu hivyo ni kilichopo ndani ya kinywa chako ambapo ni ulimi, na kilichoko baina ya mapaja mawili. Kwa maana Muislamu mwenye akili timamu anazingatia usia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba nimeletwa mimi duniani kwa ajili ya kufanya ibada na sio kufanya maovu, kufanya makosa, ili nipate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na radhi za Allah ni kuingia katika pepo yake tukufu. Sawa? Malengo yetu ni tufanye ili tuingie katika pepo ya Allah, Jannatul Firdaus. Allah tujalie tuingie katika pepo yake.
Amin.
Sasa wewe kama malengo yako ni hayo, chunga ulimi na utupu. Na hayo mawili ukiyalinda yanakutengenezea heshima kubwa sana katika jamii yako. Mfano, mtaniwe radhi. Sheikh Ayoka alisema yeye hata nani, lakini mimi niwe radhi na naomba na hizi sehemu nazokosea usizirushe. Mfano, ubaya wa zinaa. Hao wanaokwenda, yani mwanaume ataenda ataingia na msichana huyu na mwanamke huyu na nani huyu, unatengeneza CV mbaya sana katika jamii yako. Hao unaoenda kuwazini wanaambizana, ah, yule bwana kidude chake chenyewe kidogo, yule bwana mchafu, ananuka kikwapa, hajasafisha unani wake, yuko kadha wa kadha. Wewe mwanaume utajiona umevaa kanzu barabarani, umevaa shati, umevaa suruali na kofia na mkanda nje, lakini uko utupu.
Inna lillahi.
Hali kadhalika upande wa kike, wewe mwanamke unayerukaruka mara huku mara huku mara huku, wewe msichana unayeruka na kaka huyu na kaka huyu na kaka huyu, na wengine mnatembea na walimu, Allah waongoze.
Amin.
Utasikia tu mpaka anasema yule kajifunika tu, lakini yule shampitia yule, hana kichochote yule bwana, kajifunika tu, hana hata mitindo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Inna lillahi rajiun.
Kalimati istighfar, astaghfirullahi alazim wa atubu ilayhi.
La astaghfir.
Sasa lazima tujitahidi kulinda ndimi zetu na tupu zetu ili tupate pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, pepo ya Mungu ni ghali sana. Pepo ya Allah ni ghali sana. Huwezi ukaipata pepo ya Allah bila kupambana, bila kunyenyekea, bila kujizuia. Haya mambo nyinyi wanaume hasa mna mtihani mzito sana. Mkitembea Macho yenu, ndio maana mkaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ghadha albasar, funika macho yako, inamisha macho yako. Mkitembea nakutana na wanawake siku hizi waliolaaniwa, wamevaa kila aina mavazi, mavazi ya ajabu ajabu, mapaja nje, suruali aliyovaa kama soksi inaangaza kila kitu, na maumbile ya mwanamke siku zote ni fitna kwa wanaume.
Naam.
Kama nazusha mnisamehe, lakini naamini ninachozungumza ni sahihi.
Ni kweli.
Ndugu zanguni, wanaume wakaambiwa inamishe macho. Lengo la kuinamisha macho sio kwa maana kila utembee hivi, utaanguka, utapwesa wapi, utafungua jicho wapi? Kote kumeoza. Naomba nirudi tu kidogo, kwa sababu mmeacha usimamizi. Mmeacha usimamizi. Mngekuwa wanaume kama wale baba zetu, mmesimama katika haki kama baba zetu. Sote tuna baba zetu, walikuwaje? Mtoto wa kike hawezi kutoka hovyo, lazima atoke amevaa stara. Hata wale wasiokuwa Waislamu zamani, mnafahamu, walikuwa na mavazi yanaitwa max. Kuna wazee sijui hapa? Da, hamna wazee pawaga.
Hamna.
Hakuna. Nani mzee hapa?
Labda yule pale.
Kidogo tunalingana.
Pandisha mzee yule.
Mavazi walikuwa wanavaa yanaitwa maxi, wakina Bibi Titi Muhamedi na wale wengine wapigania uhuru, wanawake zamani wanavaa nguo zinaitwa maxi, yani ni ndefu mpaka chini. Akivaa hivyo kajifunika gubigubi, kweli kuna kishawishi hapo?
Hamna.
Unaweza ukamtamani.
Hamna.
Kwa hiyo kilichoambiwa hapa, mfunike macho, muinamishe macho, ni kwa maana kwanza mfunge nyoyo zenu. Kwa kujifunga vipi? Kwa kuwa na dhikri za asubuhi na jioni, kwa kuisoma Qur'ani na kuielewa na kufuata barabara misingi ya dini yetu. Lakini wakina mama, ni marufuku na nyinyi kuruhusu nafsi zenu au kuruhusu nafsi zetu na vizazi vyetu na tunaowamiliki kuvaa nguo za ajabu. Akitoka ajifunge vizuri, ajifunike vizuri. Anasemaje Allah subhanahu wa ta'ala katika Al-Ahzab?
Naam.
Wa qul lilmu'minati, yafanya nini? Yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna, waambie waumini wa kike wainamishe macho yao na walinde tupu zao. Dhalika adna, hicho kitapelekea kwao kujulikana kwamba ni nani? Kwamba ni wacha Mungu. Fala yuudhain, hawatoudhiwa na yoyote. Utaambiwa maneno gani kwa umejifunika? Hawa si ndio mujahidina? Ukiambiwa mujahidina umepotea nini? Umeungua?
Hakuna.
Nguo inatoboka?
Hamna.
Sifa nzuri. Mujahidina manake wanaopigania dini ya Allah. Sawa sawa. Hawa waache hawa. Hawa hawataki kutiwa najisi. Ni sawa, hatutaki kweli kutiwa najisi. Neno baya.
Nzuri.
Nzuri. Halafu kingine, nimesikia hapa kuna ndugu zangu wawili ambao si Waislamu. Ukienda Tosa Maganga pale, Tosa, kuna wale wanaonyeshwa wale waliokuja baada ya uhuru au kabla ya uhuru, wakaja ndio waasisi wa ile nani hii ya kanisa ya Tosa Maganga.
Mm.
Wale wamama wamevaa full hijabu mpaka niqabu kama dada pale.
Naam.
Kumbe wote asili yao wanatakiwa wavae kama Mama Maria ambayo tunamuita sisi nani?
Yes.
Mariam. Hapo vipi ndugu zanguni?
Hapo sawa.
Wakina mama hapo vipi? Tumedhulumiwa? Tuko sawa sawa au sio? Kingine mfano, na hapa mfano mzuri. Mama Samia ni mwanamke mwenzetu, rais. Anasafiri maeneo mbali mbali. Yule mama amejenga heshima kubwa katika jamii mbalimbali na mataifa. Kwa sababu ya nini? Ya ule ushungi wake angalau. Sawa sawa. Kwa hiyo mwanamke wa Kiislamu hujadhulumiwa, hilo vazi ni lako. Na wewe baba wa Kiislamu kuambiwa inamisha macho, umependelewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ili usije ukaingia kizani. Tatu ni kuharibu heshima ya mwanandoa mwenzio. Si ruksa katika sheria ya dini ya Kiislamu mwanandoa kuvujisha, yani kumchafua mwanandoa mwenziwe. Kuna ndoa nyingi, hata kesi tunazozisimamia wanandoa tunatakiwa tuheshimiane kama tulivyolindana wakati tunaoana, tunapendana, si ndio?
Tukazaa na nini. Imetokea mwenzio amefanya makosa, usimfedheheshe. Imefikia sasa ndoa basi basi, lakini usitoe aibu za mwenzio. Wanandoa tuna tabia hiyo, hasa tunapokosana. Ukienda mahakamani unazungumza vyote, hubakishi akiba. Kumbuka huyu ni baba watoto wako au huyu ni mama watoto wako. Unaenda kumwaga vyote hadharani kwa watu hata hawakustahili kujua undani wa tabia za mkeo, lakini huwezi jua kesho itakuwaje. Allah anasema wala tansau alfadla bainakum, msisahau wema ambao mliwahi kufanyiana. Unasema huyu nilimfumania, yuko uchi wa mnyama, hujamvua mwenzio nguo. Wote wataanza kufeel uchi wa mnyama ukoje, ukoje, wataitengeneza picha mpaka itatengenezeka. Tuelewana uzuri? Naeleweka?
Sawa.
Wakina mama tunaelewana huko? Allah tufanyie wepesi.
Amin.
Mwanandoa mwema huwa anajitahidi mwenzie asijihisi vibaya, asijihisi vibaya. Mfano, baba wa watu kahangaika, katoka asubuhi kenda kufanya kazi huko, karudi kwenye kibarua huko, kaja na utumbo nusu kilo, na hapo ndani mko watu labda 8, nusu kilo ya nini? Ya utumbo na nusu kilo ya unga wa ugali. Unaanza kumwambiaje? Jamani, uvumilivu wote huu ndio natuijia na mavi haya. Mimi nazungumza kitu ambacho nakijua. Ndio natuijia na mavi, yani anatukana mpaka ule utumbo anauita mavi. Inna lillahi.
Wa inna lillahi rajiun.
Kwa hiyo hebu mfanyie mwenzio ajihisi kajitahidi. So, mme wangu mashallah, Allah akubariki, Allah atie baraka katika kipato chako, akujalie upate kazi nzuri zaidi ya hii. Unamwombea mwenzio. Au baba mwanamama kajitahidi sasa, maskini. Nilichokuwa nakisema mama Nyamizi hapa, mhazina wangu. Mwanamama hapa kajitahidi sasa, ndio kaona pishi jipya huko kwenye hizo mnaita YouTube, si ndio? Katumiwa pishi huko kwenye simu, kaona acha na yeye atengeneze. Kenda kapika biriani. Wewe maisha yako yote unajuaga pilau ndio ahsani wali, wali bora kuliko wali wote duniani ni pilau. Sasa yeye kaona kuna kitu kinaitwa biriani, kajitahidi kaipika biriani, imependeza, kapanga, kakuletea mezani. Unasema ndio nini hivi sasa? Sikuchezea hela tu. Hii imegharimu shilingi ngapi? Hiyo hela si ungefanyia jambo kadha wa kadha. Wakina baba chunga, nyinyi ni wavumilivu kuliko sisi. Allah amekumbeni nyinyi imara kuliko sisi mara hizi. Ndio maana sisi tunachukua urithi kwenu mara mbili. Ndio eh? Watuvumilie eti? Be, mmenuna. Watuvumilie? Ndio. Tunapojitahidi sema mashallah mke wangu. Umejitahidi sana. Inshallah nitakutafutia na mimi mtu wa kukusaidia aendelee kukufundisha kupika. Lakini jitahidi kupunguza gharama. Maisha yetu bado. Umemkosha mwanamke. Tabia ya wanawake jamani mbaya sana. Nyoyo zetu mkitujeruhi hivi kiduchu kiduchu kama ulezi, kitone kama cha ulezi, ukitujeruhi hivyo basi hatusahau, hatusahau, mnatupoteza. Basi baada ya hapo ukituambia maneno mabaya, nitakusongea kila siku ugali. Tena ugali wenyewe siuivishi. Msifanye hivyo. Tumeelewana eh?
Naam.
Naam, tusivunjane moyo. Tupeane nguvu katika, labda mwanamke kajitahidi, kaenda kwenye semina huko, kasikia mwanamke lazima ajipambe kwa ajili ya mume wake, aoge vizuri, avae nguo kadha nini. Sio tunawafundisha, tunasema mwanamke mzuri ni yule ambaye kwa mume wake anajiachia. Sasa akija mwanaume anaanza kuangalia, anamwambia kwani vipi? Imekuwaje leo? Mungu wangu, umekuwa kama linani nani, kama jini vile.